Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda liyudhhirahu ad-dini ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wallahu alladhi khalaqa sab'a samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arsh. Arrahman fas'alu bihi khabira. Salatu wassalamu ala rasulina habibina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'du. Naam, karibuni wapendwa wangu wa darasa zangu katika darasa adhimu. Leo ikiwa ni mwendelezo wa faida mbalimbali, faida zenye lengo la kujinusuru mwenyewe. Darasa zenye lengo la kuongozana katika wema na hivyo kukaa katika mstari ulionyooka na kuweza kupata nusura ya Mwenyezi Mungu juu ya yale yote ambayo yanatuzonga. Allah anasema na Qur'ani yake, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Anaendelea tena anasema, inna Allaha balighu amrihi kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira. Kwa ukimtegemea Mwenyezi Mungu basi anatosha. Itosha hivyo tu kwanza. Lengo langu lilikuwa ni hapo, man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Na nyingine tena katika sura hiyo hiyo anasema, waman yattaqillaha yaj'alahu mahrajan. Anamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu mpa njia ya kutokea. Hata uwe umezingwa vipi, umezingirwa vipi na majanga, na kwa kweli hili mimi sitoki. Sitoki. Sasa Mungu anasema no, utatoka. Mcha tu Mwenyezi Mungu, mwelekee, mkabidhi, simama naye Mwenyezi Mungu, Mungu anakutoa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan. Anamcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu mpa njia ya kutokea katika yale yaliyomzonga. Huoni mlango, Mungu afanya mlango, unaona hapa, bwana pita pale. Hapa pale kwa ukuta hapa. Alafu kwa mlango ndio Mungu ashakupa njia, wewe pita, nenda. Ukiondoka mlango unafutika, unarudi kwa ukuta. Huyo ndio Mwenyezi Mungu bwana. Kwanza anasema tu innama amruhu idha arada shay'an ayakula lahu kun fayakun. Katika jambo linaloonyesha tu kuwa kuwa. Hashindwi kuamrisha sehemu ya ukuta ikawa mlango na ukapita wakati hata kama umefungiwa seli, umefungiwa wapi. Hivyo hivyo ukiwa umetingwa na tatizo lolote lile, jambo zito, unaona hili zito huliwezi, simama naye Mwenyezi Mungu, basi Mungu atakupa sababu ya kuondoka katika zito lile. Hashindwi kukuletea mtu au kufanya vyovyote vile kwa njia yote ile. Na shuhuda zipo nyingi sana katika hili. Tuna shuhuda nyingi sana katika hili mpaka tunasema haya tumeyashuhudia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu mahrajan. Lakini tena anaendelea tena mbele yake anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na tamruzuku riziki ambayo hata yeye kuhesabu hawezi. Sasa Mungu anasema uongo? Ni kwamba hajasimama naye Mwenyezi Mungu, hajamweka Mwenyezi Mungu mbele katika mambo yetu. So wengine ni asbabi tu, asbabi, lakini anayefanya na Mwenyezi Mungu. Ndio maana sasa tunaelekeza na hivi vitu turudi katika mstari ule ambao Allah anataka tuwe. Wewe uliozongwa, wewe uliotingwa, wewe mwenye mazito, una maradhi mazito, una mtihani wa riski, una maradhi yanakusumbua, una mtihani wa riski mzito, si mashetani majini yamekuinamia. Tembelea chaneli yangu hii ina madarasa na masomo mazuri sana yameelekezwa hapo. Ukiyafuatilia inshallah nusura itakufikia Mwenyezi Mungu. Swala za Mtume ni mojawapo ya nusura kubwa sana, mojawapo ya wasila kubwa sana. Sababu Mtume ndio muombezi wetu. Mtume ndio muombezi wetu kesho kiyama na muda wote Mtume ndio wasila wetu mkubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha katika Qur'ani kwamba Mtume tumswalie. Katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya na malaika wake ni kumswalia Mtume. Ni miongoni mwa ibada ambayo Mungu ndiye anafanya. Tumeamrishwa, nilieleza hapo mwanzo, inaeleza Suratul Fatih kwamba tumeamrishwa kufunga, Mungu hafungi. Malaika wanafunga, hafungi.
Tumeamrishwa swala tano. Mwenyezi Mungu anaswali? Haswali. Hana swala tano. Mwenyezi Mungu na malaika wake hana swala tano huko mbinguni. Tumeamrishwa kutoa sadaka huko chini. Huko juu sadaka wanatoa? Hawatoi. Lakini ibada pekee Mungu ambaye naye ameamrisha kwa duniani naye pia anaifanya huko juu na malaika wake ni anasema atakuwa mwenyewe kwa kauli yake mwenyewe Allah anasema inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahu akbar. Inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi. Kama Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Kumbe Mwenyezi Mungu na malaika wake huko juu pia wana kazi pia kumswalia mtume, wanamswalia mtume. Maana yusalluna sio kwamba labda walimswalia mtume au watamswalia, wanamswalia. Hii ni present continuous tense. Present continuous tense, wakati uliopo na unaendelea endelevu, yani wanalifanya wako wanamsa. Pita anasema haya akiwa analifanya hilo na malaika wamekaa kikao hicho. Sasa umeingia odi, jamani, vipi? Mafanya tunakula, kwenda kwa mezani wanakula. So tulikula, tunakula, baki wako wanakula, wanaendelea kula. Kwa maana kauli hii ni kwamba Mwenyezi Mungu anatamka kauli hii akiwa anaendelea na kazi, anafanya na anaendelea na kazi hiyo na malaika wake kumswalia mtume. Sasa ikaja agizo kwa siku chini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Sio kila mtu, majukumu hili ni zito, sio kwa walioamini, kwa kila aliyeamini kama Mungu yupo na Uislamu ndio dini yake na Muhammad ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam na mtume wake. Ukiamini hiyo, basi wewe agizo hili linakuhusu. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Takbir, Allahu akbar. Mswalieni we mtume huyo. Agizo hilo. Sasa kuna siri gani mpaka Mungu aagize tumswalie mtume? Kwa maana anafanya ndio, kuna siri gani? Kwa sababu kuna siri kubwa ukizama ndani. Kuna siri kubwa sana. Kuna siri kubwa sana katika hili. Sasa ndo tunapeana haya faida. Watu tudumu na swala za mtume. Kuna ufunguo mkubwa ufunguo mambo yetu duniani na akhira. Funguo kubwa duniani na akhira ni kumswalia mtume. Utapewa neema zako za duniani na neema zako za akhira. Na fagio kubwa pia la kufagia neema zako zilizofungwa fungwa, zilizotiwa vumbi vumbi na nini zinazoonekana umefungiwa imechafuka, ni istighfari. Nitazungumzia istighfari moja ambayo kubwa darasa linalofuata, katika darasa linalokuja, darasa zinazokuja faida za istighfari. Nitakupa nitatoa istighfari ambayo ukisimama nayo hiyo, inshallah mambo yako tuna mambo maajabu. Kuna istighfari ambayo inaongeza mali, inaongeza, ukiisoma ni sawa sawa na umetoa zaka na nini, ni mambo makubwa sana istighfari, mambo makubwa sana istighfari. Mtu jitu limetoa mizaka mamilioni kule, wewe ukisimama na istighfari inakuwa mko sawa. Na istighfari inaongeza mali zako, inatakasa mali na inaongeza mali, unaongezeka wewe kwa siku na shida ya riziki hata siku moja utakwenda vizuri mashallah. Amin. Hii itafuatia darasa lake, nitaitoa hii. Na katika hili mashuhuda, shuhuda zipo. Basi ndugu zangu, tuwakaribisha katika darasa la leo. Niombe kwanza muwe na subira, twende sambamba mpaka mwisho, mfaidike na hili na nakwenda kulitoa leo. Leo nishatoa suratul Fatiha niwatolea. Leo natolea swala mtume nyingine ambayo ni swala mtume ambayo swala mtume ambayo swala hiyo ni swala ponyo ya maradhi. Maradhi yoyote yale, swala hii kwa baraka za mtume maradhi hayo yanaondoka. Ukimpelekea Mwenyezi Mungu ukamlilia kilo chako cha maradhi yako uliokuwa nayo wewe katika mwili wako, basi kwa baraka za mtume Mwenyezi Mungu anayaondosha. Utasema jamani, hata figo si nini na nini. Nasema maradhi yoyote yale, dawa zako usiache, lakini wewe dozi yako figo tumia, dozi zako si za moyo tumia, dozi zako si za nini, si za tumbo tumia. Kwani ngapi anatumia dozi na hawaponi? Anakuwa mtu kuishi kwa dawa maisha yake mpaka Mungu anamchukua kila siku dawa kila siku. Si ndio hivyo zilikuwa hivyo hospitali. Kisha dawa anachukua dawa zingine, kisha dawa anachukua dawa zingine. Unakuwa mtu wa dawa mpaka nafikia hatua siku Allah akikuhitaji kama baada ya miaka kadhaa unaenda kule, unaenda akhira. Lakini maisha yako ni maisha ya dawa kila siku. Sasa ana pressure yake huyo, ikishapanda mpaka meze dawa.
Ana sukari yake huyo, ikishapanda mpaka kimeza dawa atulia, asome sindano na nini, donda vyake vimecharuka huyo, bila dawa zake hapa atulii mpaka apate dawa zake. Kwa hiyo yote hayo hujaambiwa usitumie dawa zako endelea nazo. Sasa hii, simama na hii, simama na swala hii, utapona kabisa. Allah anafanya wepesi, maradhi yataondoka, ama atatia nguvu katika hizo vidonge unavyomeza, vidonge unavyomeza hivyo vikaenda kuondosha. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anaondosha mwenyewe, Mwenyezi Mungu anaondosha. Nitakupa shuhuda hizi, nitaanza na shuhuda kama saba hivi kutoka wacha Mungu na wanachuoni mbalimbali katika enzi mbalimbali za swala hii na nakuelezea leo. Na mbona sisi kwa makini, kuna faida kubwa katika shuhuda hizo na yakini kubwa sana. Usichoke ukaishia njiani, twende mpaka mwisho upate faida. Baada ya hizo shuhuda kuweza kujenga yakini kabisa na mifano kabisa ya wazi, ndio mwisho nitatoa maelekezo yake jinsi gani uitumie swala hii, uitumie swala hii ya Mtume swalla salam. Nikuombe kwanza, kama huja subscribe, naomba subscribe. Subscribe hapo, bonyeza alama subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili upate notification katika darasa zitazofuata. Ndugu yangu, nieleza Suratul Fatihi. Hii ni Suratul Nabii ya pili naielezea. Suratul Twibiyyah, maarufu Suratul Twibiyyah au Suratul Tibil Qulubi ama Suratu Nurul Abswari. Ina majina mengi sana. Sababu kwa nini inaitwa Nurul Abswari? Sababu hii inatibu maradhi ya macho. Maradhi ya macho yanaondoka, maradhi ya moyo yanaondoka, na mengineyo mengi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema na Qur'ani, wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minina. Tumeteremsha ndani ya Qur'ani, ndani ya Qur'ani ndani yake mna ponyo na rehema kwa maradhi. Sasa Mungu asemi uongo. Qur'ani ndio tiba namba moja duniani, tiba namba moja duniani Qur'ani. Zingine zinafuatia, zingine zinafuatia hapo. Sasa sikiliza sasa shuhuda hizi. Naanza shuhuda ya kwanza kama sieleza Suratul Twibiyyah ama Surati Nur Abswari ama Durudi Tibi, Durudi Shifai au ama Suratu Shifai ama Suratu Tibi al-Qulubi, yote majina yake, lakini maarufu Suratu Twibiyyah. Hizi zipo kwanza aina kama tatu kulingana na chuoni na nini. Aina ya kwanza ni unaiona hapo, hiyo ni ya kwanza ambayo inasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril abswari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni tiba ya nyoyo na dawa yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tiba ya nyoyo na dawa yake, wa afiyatil abdani wa shifaiha, na uzima wa mwili na ponyo yake, wa nuru abswari wa dhiyaiha, na nuru ya macho na mwangaza wake, wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kwa jamaa zake, maswahaba zake, amani waendee. Hii ni ya kwanza, Suratul Twibiyyah ya namba moja. Ama namba mbili ni hii hapa, ina tofauti kidogo na ile ya kwanza, zote ni ile ile, tofauti kidogo na ile ya kwanza. Inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghadhaiha. Hii imeongezeka, hii imeongezeka wa qutil arwahi wa ghadhaiha, unaona, wa nuril abswari wa dhiyaiha wa ala alihi wasallam. Hii ni ya pili, na kilichoongezeka hapa ni wa qutil arwahi wa ghadhaiha, sawa? Yani roho zote, yani juu ya roho zote hizo. Sasa ya tatu yake ni hii hapa, tatu yake ni hii hapa, inasema Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril abswari wa dhiyaiha wa ruhil arwahi wa sirri bakaiha. Ya tatu hii imeongezeka hapo ni wa nuril arwahi wa sirri bakaiha. Unaona? Hii ya tatu. Zote hizi ni Suratul Twibiyyah. Aidha ukichukua ya tatu ama ukachukua hii ya pili sawa, ama ukakariri ya tatu hii amini ya kwanza sawa. Kwa ni wewe mwenyewe ipi nyepesi kwako. Ukiweza kushika zote ni vizuri, ukajua zote zilivyo ni vizuri zaidi. Jua kwa mazingira gani nisome ipi sawa.
Mimi nafsi napenda kutumia sana hii ya kwanza, ndio uradi wangu. Hii ya kwanza naitumia sana, ina na shuhuda nayo hii ya kwanza hii, lakini pia ya pili sawa, zote zinatumika vizuri. Hii ya kwanza imesamaraiziwa, lakini pia imejitosheleza. Chukua ya pili wake inakuwa imeongeza vitu fulani, inakuwa kidogo bora zaidi. Na hii ya tatu pia kuna vitu ongezeka, inakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tazama hapa katika hizo ni ipi ambayo wewe unaweza kuishika katika hizi Swalat Twibiyyah. Sawa ndugu yangu. Sasa nikupe shuhuda ya swala hizi. Nimesema nikupa shuhuda saba, alafu mwisho nakugia matumizi yake. Naomba twende pamoja, usiishie njiani tafadhali sana. Huko mbele ni kutamu zaidi. Anasimulia Alhabibu Ahmad Hassan Al-Atas. Huyu Alhabibu Ahmad bin Hassan Al-Atas, huyu machoni mkubwa sana, radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, ni mwanachuoni mkubwa sana kutoka kwa maeneo ya Harida, Yemen. Anaandika huyu bwana katika maandiko yake, huyu bwana amefariki mwaka 1334 Hijiria, sawa na 1916 kwa mwaka wetu wa kizungu unaoita miladia ama Christian era ama miladia. Huyu bwana Sheikh Al-Atasi huyu anaandika, anasema alikuja bwana mmoja alikuwa na shida ya uoni, yani macho yake ni vizuri. Sasa hivi kesi imekuwa nyingi sana, kesi za macho nyingi sana. Wale ambao mnavaa miwani mali na macho, jamani mnisikilize kidogo hapa. Tuko wengi tunavaa miwani, tuko wengi sana. Tunavaa miwani tuko wengi sana, mnisikilize hapa. Alikuja mtu kama vile sisi tunavaa miwani, alikuja mtu kama huyo kwa shehe. Alikuja kwa shehe mmoja, kwa shehe wake na Shehe Atasi. Kwa mwalimu wake, kwa shehe wake na Shehe Al-Atasi huyo Habibu Ahmad bin Hassan Al-Atasi. Anasimulia kwamba alikuja mtu mmoja ambaye alikuwa na shida ya uoni, alikuja kwa shehe wake, na yeye huyo Shehe Al-Atasi kumlalamikia, shehe, sioni bwana, macho yanisumbua, naona giza, sioni vizuri, nikiangalia mbele ukungu kungu nini, yani kitu kama hicho. Basi yule mwalimu akamwita njoo, kisha akampangusa machoni, akamfuta machoni kwenye macho, kisha akamwambia asome Suratu Tibia hiyo kwa unyenyekevu kabisa, yani kwa unyenyekevu, kwa kutegemea kwa Mwenyezi Mungu, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kabisa, yani umetulia katika unyenyekevu kabisa, kwa upole, kwa unyenyekevu ule wa hali ya juu, kama kwamba hapa ndiko nafanya kwa heshima vizuri, kwa unyenyekevu kabisa, kwa Allah nimeelekea kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yule bwana baada ya kuisoma hiyo Suratu Tibia, sawa, basi uoni wake ukarejea kama kawaida. Shuhuda ya kwanza hiyo. Shuhuda ya pili anasimulia mcha Mungu huyu mwingine mwanachuoni Habibu Muhammad bin Zaini Ba Abudi. Habibu Muhammad bin Zaid Ba Abudi anasimulia alikuja mtu mmoja akimlalamikia tatizo la macho. Sasa Sheikh Habibu Saleh bin Abdallah Al-Atas, huyu mwingine sasa, ile kule juu Sheikh Habibu Ahmad bin Hassan Al-Atasi, huyu hapa chini ni Sheikh Habibu Saleh bin Abdallah Al-Atasi, nao ni ndugu lakini mashauri tofauti. Sasa hapa anasimulia hapa ni huyu Habibu Muhammad bin Zain Babudi kwamba mtu alikuja kwa Sheikh Habibu Saleh bin Abdullah Al-Atasi, na ndugu wa yule Sheikh Atasi wa juu, ndio mtaja huko juu huko. Maana akalalamika macho, shida ya macho na nini, basi Sheikh akampangusa machoni, akamwambia asome hii swala hii watutibia asome. Akamwambia asome mara 300. Ile bwana anasema aliposoma mara 300, aliposoma basi uoni wake ukarejea kama mwanzo, yaani unakuwa kama vile under 20. Takbir, Allahu akbar. Ishafika tu mtu uone mita 10 mwisho, baada hapo kimbele ukungu, mtu muone vizuri na maluelue. Mita 10, baada ya mita 10 plate number gari huielewi ni TZX, DX nini, T ngapi ngapi, B nini hujui. Lakini jamaa baada ya kusoma shehe kama vile na shehe kampangusa macho, akasoma hiyo mara 300, basi uoni wake ulirejea kama mwanzo, yani mpya kama vile under 20. Sharp. Mita 100 kule fresh kabisa. Ushuhuda namba 3, tulia upate Lakini naomba tuende pamoja. Anasimulia Sheikh Maulai Ahmad bin Al-Ma'mun. Una kitu hiki sio kigeni, kimetumika toka enzi na enzi. Sheikh Maulai Ahmad bin Al-Ma'muni Al-Balgithi, huyu amefariki mwaka 1348 Hijiria, sasa na mwaka 1929 kwa mwaka wetu wa kizungu. Huyu bwana ni mfasi mkubwa sana wa Imam Maliki, madhehebu ya Imam Maliki. Huyu bwana mcha Mungu huyu, sheikh huyu, radha Mwenyezi Mungu juu yake na wote hao kwa ujumla, wataja radha za Allah juu yao. Huyu bwana anatoka maeneo ya Fes nchini Morocco. Yeye anasema hivi, sheikh wetu aitwaye Sheikh Sidi Abu al-Abbas Ahmad bin Arabi, sheikh wetu Sidi Abu al-Abbasi Ahmad bin al-Arabi bin Umar al-Meknas. Sikia jina hilo, jina kwanza refu mashallah, alafu jina limekaa tamu. Sheikh anaitwa Sidi Abu al-Abbas Ahmad bin al-Arabi bin Umar al-Meknas. Sheikh wake na sheikh huyu Sheikh Maulaya Ahmad. Huyu shehe alimpa ruhusa huyu Sheikh Maulaya kwamba aisome hii swala, ba ruhusa, chukua hii swala itumie. Maana mashehe zamani kitu akabidhiwa na shehe, na kuna siri kubwa sana kitu kukabidhiwa, na ukikitumia kinakuwa ni kun fayakun, wajibu yake ni mujarabu. Hata kul huwallahu ukabidhiwe, alhamdu ukabidhiwe, ukikabidhiwa ukiitumia bana, Allahu akbar, inakuwa na karama na baraka za shehe. Wengine wanasema kwamba nimepewa hijaza yake, yani ruhusa ya kuitumia, kibali cha kuitumia. Unaona hiyo kibali cha kuitumia. Kwa shehe wake alimpa ruhusa aitumie hii swala tibia. Sheikh Meknas kampa ruhusa mwanafunzi wake Sheikh Maulana Ahmad bin Al-Mamun Bargithi, huyo kampa ruhusa na shehe wake nani? Omar Sheikh Ahmad bin Al-Arabi bin Omar Al-Meknasi. Basi bwana akamwambia hivi, huyo shehe akamwambia huyo mwanafunzi wake, isome hii, yani mwe mkiisoma, someni hii Swalat Twibiyyah hii isomwe mara 315 kwa kuponya maradhi ya moyo. Wakashtuka, maradhi ya moyo tena, isome mara 315 kwa kuponya maradhi ya moyo. Basi alipoichukua kwanza akapokea kwanza, alafu akamuuliza shehe, ni maradhi ya moyo ni kwa maradhi ya moyo ya kiroho, yani labda maradhi ya moyo ya kiroho, labda wasiwasi ule, huzuni huzuni zina nini, stress hizi nini, maradhi kama hayo ya moyo, kama hayo ya kiroho, ama maradhi ya moyo halisi, yani yale kabisa moyo una shida ya mishipa, si nini, valve zimetanuka, si ya wakulia amefanyaje, si nini zimeblock kwenye moyo, au liko si umefanyaje, ventricle, hayo physical disorder za physical heart disorder, maradhi ya moyo halisi ya viungo vya moyo, ama maradhi ya moyo yale ya kiroho, wasiwasi wasiwasi nini nini. Akaambiwa maradhi yote. Kisha akajibu inafanya kazi kwa yote, kwa maana yote yale ya moyo ya kiroho, huzuni huzuni, sijui nini, wasiwasi, hofu, woga, na maradhi ya moyo yale ya physical, mishipa ya moyo si imebloko, kuna sijui nini sijui nini, moyo si umefanyeje, si una cholesterol, si umefanya vitu gani nini. Yote hayo simama na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kupita swala hii ataondosha. Narudia tena, sijasema usiende hospitali, sijasema usiende hospitali. Maana sasa hivi mwingine basi anasema ehe, shapata swala basi na dawa anatupa kule. Hapana, dawa zako usiache mpaka Mungu anapokuwa amekutibu. Dawa zako ndio utaamua sasa dawa kuachana nazo. Usisikie sasa hii sasa kwanza leo sasa wewe dawa tupe kule, na kidiki ya moyo wako usiende tena. Fanya swala, nenda kafanya check up. Fanya swala, check up. Dawa ulizopewa endelea kutumia. Huku unapiga swala, unafanya check up. Allah akikujibu siku kufanya check up, tunaonekana tatizo lako limeisha mzima kabisa. Simaanishi kwamba ukatupe dawa zako za maradhi yako sasa ukatupe kule, hapana. Simaanishi kwamba sasa wewe usiende tena hospitali, simaanishi. Kama na kliniki yako endelea kwenda nayo, dawa zako endelea nazo, lakini simama na hii, Allah utaona atakapokujibu. Utashangaa maendeleo na kupona kabisa kunatokea katika njia ya ajabu. Watu na shuhuda zipo za ajabu, Mungu tuendelee. Hii shuhuda namba ngapi? Namba 3. Shuhuda namba 4.
Sheikh Abu Abdullah Junun, cha Mungu mwingine huyo, Mungu amrehemu. Sheikh Abu Abdullah Junun anasema ikisoma swala hii inaondosha maradhi ya mlipuko, yani magonjwa ya mlipuko matauni ya plajo. Mfano tumepita katika corona hapa, pita milipuko mingine mingine, ile milipuko ile vipindupindu si nini si corona nini. Hii swala ikisoma inaondosha maradhi ya mlipuko. Kwa mgonjwa wa corona, mgonjwa wa nini, mgonjwa wa nini, mfundisheni asome hii. Pindi amelala hospitali, kalazwa kwenye kitanda, yuko na drip zake, ndio na dozi zake, basi adumu kusoma hii swala. Mwenyezi Mungu atamnyanyua inshallah. Ile corona itaondoka, kipindupindu kitaondoka, maradhi ya mlipuko yale yataondoka katika eneo hilo, Allah atayaondoa. Simameni na hii swala, basi Mwenyezi Mungu maradhi hayo atayaondoa katika hilo eneo. Na mgonjwa afundishwe, anapata maradhi hayo basi asome hii, kwa Mwenyezi Mungu Allah akitaka anapona. Baraka za Mtume sallallahu atapona na atatoka hospitali atarudi nyumbani. Hii swala hii msichukulie poa jamani. Kuna baraka za Mtume hapa. Mtume ainue mikono juu kwa Mwenyezi Mungu ainue wewe Mtume wa wasila wewe Mungu asikujibu hilo. Wewe thubutu, simama na swala hii utaona maajabu. Shuhuda namba 5. Sheikh huyu ni Dr. Sheikh, ni Dr. Sheikh Wahba Al-Zuhaili. Huyo amefariki radhiallahu anhu, Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Huyu amefariki mwaka 1436 Hijiria, sawa na mwaka 2015 kwa mwaka wetu wa Kizungu. Aliulizwa swali huyu bwana Dr. Sheikh huyu Sheikh Wahba Al-Zuhaili, hivi swala ya Mtume inaponyesha maradhi kwa uwezo wa Allah? Eh? Mtu anapiga swali, hivi swala ya Mtume inaponyesha maradhi kwa uwezo wa Allah? Basi swala lake, jibu lake lilikuwa ni hili, wala kuongea. Waliposema vile, basi akaanza kuisoma swala yenyewe ambayo ni swala tiba, swala tibia, akaanza kuisoma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibia quluba dawaiha wa afiyat abdana shifaiha wa nuru absar wa dhaiha wa ala alihi wasallam. Wakashangaa, kumbe sina swali sala Mtume inaponyesha kweli? Alafu kumbe swala yenyewe ya tiba kumbe ipo. Kwa akamjua la, kumbe swala ya tiba ipo. Kwa hiyo Yesu aliwajibu kwa kuwasomea swala yenyewe inahusikana na tiba. Ndio jibu lake kwa hapa. Kwa hiyo anamuuliza hivi swala Mtume inaponyesha kweli? Afu yeye akawajibu kwa kuwasomea swala ambayo ipo ambayo inahusika na swala ya tiba, akawajibu kwa kusomea swala. Basi wakabaki na shangaa, kumbe swala ipo, basi wakaishika. Shuhuda namba 6. Kwa hiyo aliposomea pale akamwambia hii hapo na nini kama hicho kasomea yeye. Shuhuda namba 6 ndugu yangu ni hii hapa. Sheikh Hashim Al-Khatib radhiallahu anhu, Sheikh Hashim Al-Khatib radhiallahu anhu anatufundisha kwamba tunaposoma hii swala tibia tuweke mkono pembeni ya paji la uso la kulia, to the right temple, yani baada ya jicho tu, baada ya jicho pembeni yake, kama unaona kwenye sikio katikati pale, ile eneo ukifuatilia ni eneo la mishipa ile ya fahamu ambayo inapiga tin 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 tin, kila mtu anafikiria dawa kulia na kushoto. Baada ya mwisho wa jicho, kama unataka kwenda kwenye sikio hapa hapa pembeni kulia hapa, sehemu ya kulia kabla baada ya jicho tu kwenda kulia pembeni, kuna sehemu panapiga mishipa ile pim pim pim, hapo ndio pata right temple, sehemu ya paji ya kulia jicho hiyo. Hiyo sehemu bwana, hapo unaposoma sura hii basi unasoma mkobeka mkono hapo. Na kweli ukisoma unasikia athari fulani, unaona kama vizunguzungu, unaona kama unataka kupaa, unaona kama unayumba, lazima utaweka mkono hapo. Ukisoma weka mkono utasikia hali fulani za mwili zinabadilika. Ni kwamba ile swala inaingia, inazunguka katika mshipa wa fahamu, inaingia. Unaona? Unaona? Inaingia katika mshipa wa fahamu ile swala. Kwa isomo ikiwa imeshikwa hapa, umeshika hapo mkono wako, mkono wako kulia umeweka hapo kuna hiyo sehemu ya paji la uso pembeni hiyo ya kulia. Pana kupiga mishipa ule mshipa unapiga ting ting, bali weka mkono wako pale, utasikia tu hali za mwili, na usome kwa unyenyekevu kabisa na kwa yakini kabisa, hapa ninamsalia Mtume, umemwelekea Mwenyezi Mungu, utasikia mabadiliko katika mwili, utasikia hali fulani, utasikia zinabadilika, utasikia tu jinsi inavyoingia ile swala, utaisikia. Unaona? Na lazima kwa hali hiyo, basi hapo wewe Yaani moyo wako kwa muelekeza katika hiyo jambo, basi nakwambia uponyaji utafanyika, utaona maajabu mengi, utashuhudia muujiza wa swala hii ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia. Na utaratibu huu umejaribiwa mara kibao na umetoa majibu mujarabu kabisa. Kila aliyefanya hivyo alivyoelekezwa amejibiwa vizuri. Kwa pasina shaka hii ni tested and approved. Hii njia naelekeza hapa hii. Na huyo shehe anasema, huyo shehe Sheikh Hashim Al-Khatam anasema yeye anasema hivi, ninaisoma hii, yani mimi ninaisoma hivi na wala sihitaji dawa yoyote. Kwa hiyo akiwa na maradhi yoyote yale, anauma nini na nini, ndio anafanya na mkono wa kulia pale kwenye sehemu hiyo ya paja la uso pembeni kulia pale kwenye mshipa wa fahamu, anapiga pale fahamu pale, anasoma hiyo. Akishasoma hiyo swala basi anapona maradhi yake alikuwa nayo. Anasema yeye mimi anasema kwamba yeye anaisoma hivi na wala hahitaji dawa yoyote kwa maisha yake, anaishi na swala hii na kiuma chote dawa yake ni swala hii. Allahu akbar, hamezi dawa shehe huyo. Sasa mnaona maajabu wacha Mungu wanapita, Mungu arehemu hao. Shuhuda namba 7. Shuhuda namba 7. Haya ni, huu ni mfano sasa, soma kwa miaka mbali. Huo ni mfano tu wa hapa juzi tu, miaka 60 hapa, juu ya maajabu ya swala hii. Ilikuwa mwaka 1966. 1966. Sheikh Suleiman Abdul Rabbihi, Sheikh Suleiman Abdul Rabbihi Al-Qalyubi anasema alikuwa na tatizo la mfumo wa fahamu, nervous system, shida ya neva, cerebral problem, tatizo la ugonjwa wa neva, tatizo la mshipa wa fahamu, mfumo wa fahamu. Nadhani naelewa, sema hivyo mnanielewa. Alikuwa na tatizo la ugonjwa wa mfumo wa fahamu, shida ya neva kichwani, za kumbukumbu, vibaya vichwa nini, anataka kuzimia na nini kama hivyo. Fikiri mnafahamu nyinyi ugonjwa wa neva ulivyo. Basi bwana anasema kaenda hospitali, daktari akamwambia jinsi alivyo vipimo vyake, akamwambia da, ndugu yangu, yaani una 1% tu ya kuweza kunusurika na hili, yaani 1% tu ya kupona, 99 ni huponi, yaani wewe kaa tusubiri siku, yaani kupona ni 1% tu kati ya 100, kwa 99 ni za kuondoka. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kaa tu, lakini Mungu tumetumia dawa, basi subiri subiri siku hiyo, basi hamna namna. Sasa shehe anasema akaondoka kana nyumbani, akachukua udhu vizuri. Huyu shehe huyo akachukua udhu vizuri, Sheikh Suleiman Abdul Rabbi Al-Qalyubi akachukua udhu, akakaa kwenye msala wake, sehemu yake anafanya ibada zake vile ambao wanajitenga kufanya ibada. Na ni vizuri nyumbani kwako, kama nyumbani kwako una nafasi au kama umepanga kila nafasi, tafuta sehemu maalum ambayo hiyo ndio unakaa kufanya ibada zako, unaswalia hapo, fanya dhikri zako hapo, chochote fanyia hapo. Kuwa na sehemu maalum ambapo unakaa, hata kama chumbani kwako, chumba kimoja, unakaa sehemu, umeweka msala wako, una sehemu maalum ndio ukitaka kuswali shughuli zako zingine za ibada zote, ndio ni vizuri uwe na sehemu maalum ya kufanyia ibada. Unasoma Qur'ani, kaa hapo. Unamswali Mtume sofani, kaa hapo. Unaswali swalia hapo. Dhikri gani fanyia hapo. Hii kuna faida kubwa sana na kuna siri kubwa sana katika hili. Kuna siri kubwa sana katika hili. Kwa hiyo bwana akaenda katika sehemu yake ambayo wanajitenga kufanya ibada, na kama nyumba yako ina nafasi, tenga chumba maalum, chumba cha kufanya ibada, cha kuswalia na ibada mbalimbali kiwepo. Na chumbani kwako pia una sehemu ambayo pia unafanya ibada maalum iwepo. Sio mara umeswalia hapa, mara umeswalia pale, mara baadaye pale. Uwe na eneo maalum la kukaa kufanya ibada zako. Kuna siri kubwa. Basi bwana akachukua udhu, akakaa sehemu ile ambayo huwa anakaa kufanya ibada zake. Akana msala Mtume kwa Swalat Twibbiyah hii. Anapiga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibil quluba dawaiha wa afat abdana shifaiha wa nuri absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Apiga swala dhambi zake, amezipiga usiku ule, usiku nzima, siku hii. Tukatoka alivyorudi huko kabla alfajiri, anasema sasa shehe anatoa shuhuda kabla ya alfajiri, ndio naelekea alfajiri sasa, na saa 9 na nusu hivi.
Kabla ya alfajiri, kabla akasikia, akahisi kichwani kwake, akahisi kichwani kwake kuna kitu kimemshika. No? Yani kabla swala alfajiri akahisi kichwani kwake kuna kitu fanyaje kimemshika kichwani, akahisi mkono wenye ubaridi, mkono wenye baraka, mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umemshika kichwani. Yeye akasikia, yani akasikia kitu kimeshika, yani anasikia ameshikwa kichwani na mkono wenye ubaridi, yani safi kabisa. Afa kama huo mkono ni mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umekushika. Yani umekaa unasema umeshikwa kichwani na mkono wenye ubaridi. Pindi anashangaa hilo, akasikia sauti inamwambia, mwanangu, sema wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha. Ile kwenye sura Nabii ya tatu kule ikaongezwa. Kule ni ya tatu ndio inamaliza hivyo. Ni ya tatu. Sirri arwahi, wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha. Bwana anaambiwa kwa swali inaonyesha mpaka pale, akaambiwa sasa sema wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha. Basi akatamka. Baada hapo basi asubuhi kumekucha, akaenda zake hospitali kwa daktari. Bali imekuja na nini na nini, kupimwa neva nzima, mfumo mzima, mtu kapona mzima kabisa. Daktari anashangaa, umepona, umepona ponaje jamaa? Jana tu sina kupima hali yako mbaya. Imebaki kama asilimia 1 tu wewe ndio upona ya kupona, lakini 99 wewe ndio kwenda. Sasa imekuwaje hii bwana, sisi hatuelewi sisi. Daktari anashangaa shangaa, daktari. Wanamshangaa, wanaitana pale, bwana jamaa mzima bwana, sio mtu mzima mzima mzima. Wanashangaa. Jamaa akamshukuru Allah. Hebu fikiri, akapiga sura Nabii. Mtume akamwekea mkono kichwani. Na sasa mkono umemshika kichwani, mkono wa baridi baridi mtukufu kabisa umemshika kichwani. Anausikia. Afa anasikia sauti, anaambiwa sasa sema wa ruhil arwahi anaambiwa aseme maneno gani? Hayo maneno anaambiwa aseme hapo. Wa ruhil arwahi wa sirri baqaiha.